Asifiwe. Kristo amefufuka. Naomba tukae. Mpendwa mkuu wetu wa Jimbo la Kaskazini, Mchungaji Anderson Kipande, mpendwa mchungaji wa ushirika wa Shume, mpendwa Shemasi kiongozi wa ushirika huu, Shemasi Abidoni Mtoi, wainjilisti, wazee wa kanisa, wageni wetu mbalimbali, watoto na washarika wote wa usharika huu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa kweli siku ya pekee sana, tena siku ambayo unashindwa hata tuseme nini. Tulipokuja baada ya kutembelea hiyo mitaa ambayo ameeleza mkuu wa jimbo, na huo uchovu wote na kuona mapokezi haya makubwa ambayo kwa kweli yameweka tu machozi katika macho yetu na kumshangaa Mungu sana, basi uchovu umeisha. Uchovu umeisha kabisa. Na tena tungekuwa tumejipanga kuamua kwamba tukifika Nywelo ni mkesha mpaka kesho asubuhi, lakini kwa kuwa hatukupanga hivyo, tutapanga wakati mwingine tukija hapa tunakesha. Walioko tayari kukesha wanyooshe mikono. Tutakuja kukesha hapa kwa maombi, kumwomba Mungu na kumlilia, na kipekee sana kumshukuru kwa mema mengi anayotutendea. Pendwa, kama alivyosema mkuu wa jimbo, tutakuwa kwenye ibada kesho, tutakuwa na maneno mengi zaidi ya kuzungumza, lakini tuko katika kipindi cha kutekeleza swala zima la uinjilisti katika dayosisi yetu. Uinjilisti mkubwa wa nyumba kwa nyumba, kuingia katika nyumba za Wakristo, sisi wachungaji wenu na wainjilisti tukiungana na wazee wetu wa kanisa kufanya maombi katika nyumba za Wakristo wote. Na jambo hili litafanyika katika mwezi wa 5 na mwezi wa 6. Na tukaona jambo hili kwa kuwa ni kubwa, tunalizindua rasmi, na tumepata bahati hiyo kulizindua jambo hili katika jimbo hili la Kaskazini la dayosisi yetu. Na sasa tunalizindua katika sharika hizi, usharika wa Shume na usharika huu wa Nywelo. Jana tulipata nafasi pale usharika wa Shume kutembea hata kwenye baadhi za nyumba za washarika, kwa kuwa tumelala pale. Na tunamshukuru Mungu kwamba tumeamua kulala hapa kwenye usharika wenu wa Nywelo siku hii ya leo, kwa sababu tumekuja tu kwenye kipaimara na kuondoka, huwezi kupata nafasi ya kwenda kusalimu washarika katika usharika huu. Lakini tumeamua kufanya ziara hii siku hapa siku mbili, leo Jumamosi na kesho Jumapili. Ndio maana tumepata nafasi hiyo ya kutembelea hiyo mitaa na kwenda kuzindua ule mradi mkubwa wa maji kule Gemai, Mazi kwa Woshi. Tumezindua rasmi mradi ule na kupitia pale Nazareti na baadaye kufika hapa kwenye senta yetu ya usharika. Ndugu zangu, mimi niseme tunawatakia baraka za Mungu katika utumishi wenu. Tunajua mnavyojitoa kwa kazi za diocese, kulipa deni, maana tumerithi madeni. Tunajitoa sana, tunaangalia taarifa zenu, kila mtu anavyojitoa, tunaangalia mnavyojitoa kwa mapato yenu. Tunapenda kuwapongeza sana. Tunapongeza washarika wale wanaojitoa pia kwa kazi mbalimbali za usharika. Pekee mwenzetu yule kule Arusha ambaye ni msharika wetu, ambaye alitupa vyombo hivi vya muziki, tarumbeta.
Na mimi nilimwandikia barua ya shukrani kwa niaba yenu kumshukuru na kumtakia baraka za Mungu, ili Mungu amuongezee zaidi na zaidi, atuongeze na vyombo vingine zaidi, na yuko tayari. Ndugu zangu, kwa kuwa nafahamu usharika huu na kwaya, ingefaa usiku huu angalau tusikilize kwaya, hata kama ni hii moja tu usiku huu, au kama kuna ya muungano, lakini tusikilize kwaya hiyo moja, na baadaye tutafanya maombi ili watu wakapumzike. Na kesho sasa tutawa ibada. Na darasa la watoto ni saa ngapi? Saa 2:30 mpaka saa 3:30. Kwenye muda ule nitaingia pia darasa la watoto kufundisha watoto Sunday school siku ya kesho, na baadaye kuingia kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto mko tayari kesho kuja Sunday school? Mtawaalika na wengine, mimi nitakuwa mwalimu kesho kwenye darasa la Sunday school katika usharika wetu. Asanteni sana. Asante.
Tuifanye kazi ya Mungu bila manung'uniko. Tuifanye kazi ya Mungu sawasawa na alivyotutuma. Tuifanye kazi ya Mungu bila manung'uniko. Tuifanye kazi ya Mungu sawasawa na alivyotutuma. Japokuwa kuna magumu na mazito kwetu, lakini Bwana anatupigania. Japokuwa kuna magumu na mazito kwetu, lakini Bwana anatupigania. Tuifanye kazi ya Mungu bila manung'uniko. Tuifanye kazi ya Mungu sawasawa na alivyotutuma. Tuifanye kazi ya Mungu bila manung'uniko. Tuifanye kazi ya Mungu sawasawa na alivyotutuma. Japokuwa kuna magumu na mazito kwetu, lakini Bwana anatupigania.
Naomba ushirika usimame tuombe. Mungu mtakatifu, Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa upendo wako. Asante Mfalme kwa ajili ya ushirika huu wa Nywelo, Shemasi, wainjilisti, wazee wa kanisa na washirika wote. Lakini kipekee asante kwa ajili ya usiku huu ambapo tumekuwa na mkesha huu wa pekee sana wa kukushukuru wewe. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa wanaojitoa kwa moyo kutumikia kwa mali zao na nguvu zao, na hata walivyotupokea mahali hapa ni ishara kubwa, Mungu, kwamba watoto wako hawa wana mioyo ya kukutumikia wewe. Baraka zako ziandamane nao. Kila aliyejitoa kufika mahali hapa usiku huu akaondoke na baraka zako Bwana. Aliyejitoa kwa namna yake yoyote ile asikose baraka yako. Bariki nyumba zao, bariki watoto wao, mashamba, mifugo na kila aina ya shughuli wanayoitenda ikawazalie matunda, na katika hayo tukushukuru daima. Usiku umeingia Mfalme, tunakwenda kupumzika. Tukusihi tulinde, tukingie mabaya yote na utuamshe kesho yenye nguvu na afya, tukaendelee kutumikia kwa uaminifu. Kavute masikio yetu kuingia katika nyumba za ibada, tukiongozwa nawe kusikia ujumbe wa neno lako la uzima, likatuongoze pekee sana kutupa uzima wa milele. Kaa katikati yetu tukiingia mabaya yote. Wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Tupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, na utuokoe kutoka maovu. Kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Basi pokeeni baraka ya Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Na tukae.